Habari za leo ndugu mtazamaji wa chaneli ya Ncom Techs. Karibu siku ya leo katika chaneli yangu hii hapa uweze kupata triki nyingine mpya za kutumia simu ya Android. Kwa siku ya leo niko na triki moja ambayo triki hii itaweza kukusaidia kutumia internet bure bila malipo, internet bure bila malipo, internet bure bila malipo. Okay, kitu cha kwanza utatakiwa kusubscribe katika chaneli hii na pia utagonga kikengele ili uweze kupata notifications mbalimbali ambazo tuna upload video zetu. Okay, bila kupoteza muda twende moja kwa moja katika process jinsi ya kuinstall na jinsi ya kuunganisha hiyo internet ya bure. Okay, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uingie Play Store. Utaingia Play Store. Kama una simu nyingine utaingia kwenye App Store. Okay, unaingia Play Store, unafungua Play Store. Ukifungua Play Store utaenda sehemu ya kutafuta. Sehemu ya kutafuta utaandika Proxy Master. Proxy Master. Ukiandika Proxy Master uta search. Ukisearch itatokea application ya kwanza imeandikwa Free VPN Unlimited Proxy Pro. Okay, 2008 hii hapa ni version ya 2018. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuinstall hii application hapa ili tukaweze kutumia internet bure. Okay. Hizi ni baadhi ya VPN nyingine ambazo unaweza ukazitumia pia kwa muda wako, unaweza ukafanya na ukaongeza ujuzi jinsi ya kutumia VPN. Okay, kwa mimi hapa tayari nisha install hii application. Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja kwenye simu yangu. Ingekuwa wewe kama bado huja install, hapa sehemu ya open itakuwa install. Kwa hiyo wewe uta install, lakini mimi nisha install. Kwa hiyo utaenda kwenye screen yangu. Okay, application yangu ndio hii hapa. Hii hapa imeandikwa Proxy Master. Kwa hiyo ukinapo install kwa mara ya kwanza, ukija hapa utaifungua. Ukifungua itakuletea option ya kuaccept, wewe uta accept. Unaona? Ukisha accept utakuletea usubiri, halafu itafunguka. Ikifunguka utakuja kugusa hii sehemu hapa iliyoandikwa auto. Ukigusa hii sehemu iliyoandikwa auto, kwa hiyo itaunganisha automatically na baadaye itaweka hii tiki hapa juu ambayo imeweka tiki hapa, na hatimaye utakuwa umeunganisha tayari VPN. Na hapo tayari umeshaunganisha VPN kwa kutumia hii Proxy Master. Na hapa tunajaribu kuangalia hapa, ukishusha screen yangu utaona kwamba okay, ukishusha screen hapa utaona kwamba hapa inaonyesha okay, sorry. Okay, kisha screen hapo unaona Singapore is connected. Kwa hiyo hii hapa tayari isha connected, ipo connected. Kwa hiyo hapo unaendelea kutumia kama kawaida. Hapa unasema Singapore connected. Halafu ukija kwenye setting yako hapa kuna sehemu iliyoandikwa VPN, utakuta iko connected, utakuwa iko connected. Ikiwa connected, kwa hiyo you are safe, unaweza ukaendelea kutumia internet yako bila tatizo. Ukitaka kuangalia kama VPN iko connected, unakuja kwenye simu yako setting, halafu unakuja sehemu iliyoandikwa more. Okay, unakuja sehemu iliyoandikwa more, halafu unachagua option ya tatu ambayo imeandikwa VPN. Ukichagua VPN hapa, VPN hapa inaonyesha kwamba Proxy Master connected. Kwa hiyo Hapo umemaliza, uko full, unaweza ukatumia internet bure, hamna malipo, hamna kuweka hela, wewe unatumia internet tu, unaangalia YouTube video, unaendelea kutembelea Encomtech ili uweze kupata tekniki nyingi. Kwa hiyo like, share, subscribe, usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata triki hii. Asante, naendelea kutembelea Encomtech ili uweze kupata trick mbalimbali za kutumia. Habari za leo ndugu mtazamaji wa chaneli ya Encomtech. Karibu siku ya leo katika chaneli yangu hii hapa uweze kupata trick nyingine mpya za kutumia simu ya Android. Kwa siku ya leo niko na trick moja ambayo trick hii itaweza kukusaidia kutumia internet bure bila malipo, internet bure bila malipo, internet bure bila malipo. Okay, kitu cha kwanza utatakiwa kusubscribe katika chaneli hii na pia utagonga kikengele ili uweze kupata notifications mbalimbali ambazo tuna upload video zetu. Okay, bila kupoteza muda twende moja kwa moja katika process jinsi ya kuinstall na jinsi ya kuunganisha hiyo internet ya bure. Okay, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uingie Play Store. Utaingia Play Store. Kama una simu nyingine utaingia kwenye App Store. Okay, unaingia Play Store. Unafungua Play Store. Ukifungua Play Store utaenda sehemu ya kutafuta. Sehemu ya kutafuta utaandika Proxy Master. Proxy Master. Ukiandika Proxy Master uta search. Ukisearch itatokea application ya kwanza imeandikwa Free VPN Unlimited Proxy Pro. Okay, 2008, hii hapa ni version ya 2018. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuinstall hii application hapa ili tukaweze kutumia internet bure. Okay. Hizi ni baadhi ya VPN nyingine ambazo unaweza ukazitumia pia kwa muda wako, unaweza ukafanya na ukaongeza ujuzi jinsi ya kutumia VPN. Okay, kwa mimi hapa tayari nisha install hii application. Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja kwenye simu yangu. Ingekuwa wewe kama bado hujainstall, hapa sehemu ya open itakuwa install. Kwa hiyo wewe utainstall, lakini mimi nisha install. Kwa hiyo taenda kwenye screen yangu. Okay, application yangu ndio hii hapa. Hii hapa imeandikwa Proxy Master. Kwa hiyo ukinapo install kwa mara ya kwanza, ukija hapa utaifungua. Ukiifungua itakuletea option ya kuaccept, wewe uta accept. Umeona? Ukisha accept utakuletea usubiri, halafu itafunguka. Ikifunguka utakuja kugusa hii sehemu ya hapa iliyoandikwa auto. Ukigusa hii sehemu iliyoandikwa auto, kwa hiyo itaunganisha automatically na baadaye itaweka hii tiki hapa juu ambayo imeweka tiki hapa, na hatimaye utakuwa umeunganisha tayari VPN. Na hapo tayari umeshaunganisha VPN kwa kutumia hii Proxy Master. Na hapa tunajaribu kuangalia hapa, ukishusha screen yangu utaona kwamba Okay, kisha screen hapa utaona kwamba hapa inaonyesha, sorry. Okay, kisha screen hapo unaona Singapore is connected. Kwa hiyo hii hapa tayari isha connected, ipo connected. Kwa hiyo hapo unaendelea kutumia kama kawaida. Hapa unasema Singapore connected. Halafu ukija kwenye setting yako hapa kuna sehemu iliyoandikwa VPN, utakuta iko connected, utakuwa iko connected. Ikiwa connected, kwa hiyo you are safe, unaweza ukaendelea kutumia internet yako bila tatizo. Ukitaka kuangalia kama VPN iko connected, unakuja kwenye simu yako setting, halafu unakuja sehemu iliyoandikwa more. Okay, unakuja sehemu iliyoandikwa more, halafu unachagua option ya tatu ambayo imeandikwa VPN. Ukichagua VPN hapa, VPN hapa inaonyesha kwamba Proxymaster connected. Kwa hiyo hapo umemaliza, uko full, unaweza ukatumia internet bure, hamna malipo, hamna kuweka hela, wewe unatumia internet tu, unaangalia YouTube video, unaendelea kutembelea Ncomtech ili uweze kupata tekniki nyingi. Kwa hiyo like, share, subscribe, usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata triki hii. Asante, naendelea kutembelea Ncomtech ili uweze kupata trick mbalimbali za kutumia.